Akizungumza mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, Rais William Ruto amedai Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye mfadhili wa kisiasa wa vuguvugu la Linda Mwananchi ambalo limeonekana kupata umaarufu nchini Kenya katika siku za hivi punde.
Ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema, kwa sababu mimi nataka niwaulize wale watu, mumesikia mpango yao? Mumesikia ajenda yao? Mumesikia sera yao? Mumesikia maono yao? Na ajenda na maono, hata akili hawana kabisa bana. Wale ni
Ruto pia amekosoa utawala wa Kenyatta akidai ulishindwa kutekeleza kikamilifu mipango ya nyumba za bei nafuu, huduma ya afya kwa wote na elimu.
Nawauliza wale wanajaribu kushindana na mimi, nyinyi endeni uliza sponsor wenu, endeni mumuulize, mimi nilisaidia sponsor wenu ama namna gani? Na huyo sponsor wenu alishindwa, affordable housing alishindwa, universal health coverage alishindwa, mambo ya kusomesha watoto wetu alishindwa. Sasa amewatuma ati mkuje mujaribu mimi. Mimi nataka niwaambie, kabla hamujakuja, tafuteni sera, tafuteni mpango, pangeni maono, alafu mkuje tushindane na mkuje na track record yenu.
Ruto anasema Uhuru sasa anawatumia wanasiasa wengine kupambana naye kisiasa katika maeneo mbalimbali ya nchi.
Ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema, kwa sababu mimi nataka niwaulize wale watu, mumesikia mpango yao?
Ruto amesema yuko tayari kukabiliana na viongozi hao katika uchaguzi mkuu mwaka 2027, akisema ana imani atawashinda.
Kura ya 2027 ndio kura ya kumaliza ukabila, ndio kura ya kumaliza ubaguzi, ndio kura ya kuhakikisha kwamba Kenya inatembea pamoja. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba katika hiyo kura tutafanya kura ya amani. Kila Mkenya atapata nafasi ya kupiga kura yake. Ati Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret.
Kauli hiyo inajiri siku chache baada ya seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kukanusha madai kwamba rais mstaafu Uhuru anafadhili vuguvugu la Linda Mwananchi. Sifuna anasema vuguvugu hilo linategemea michango ya wananchi na kwamba mawasiliano yake na Uhuru yanatokana na nafasi ya Uhuru kama kiongozi wa chama cha Azimio la Umoja.
Kasongo wameharibu maisha yao, ushuru imetulemea, hatuna pesa ya kupeleka watoto wetu shule, hatuna pesa ya kupeleka watu wetu hospitali.
Linda Mwananchi imekuwa ikikusanya michango ya umma ili kufadhili shughuli zake za kisiasa. Madai ya Ruto yanafuatia pia tuhuma za viongozi wa Kenya Kwanza kwamba Uhuru anasaidia shughuli za upinzani na kundi la Linda Mwananchi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche, ITV.
Haya, funga, funga, funga.